Hujambo mpenzi mtazamaji wa Kenya News Update TV, karibu kwenye makala ambayo nakujuza habari ambazo zinajiri, na tunaanza ya kwamba mwaka 2027, je, wajua kuwa Moses Wetangula, Musalia Mudavadi wanaenda kutemwa nje na Rais William Ruto? Hii ni baada tu ya chama cha ODM kushirikiana na chama cha UDA kwenye maktaba hayo. Mheshimiwa Moses Wetangula atakuwa spika na Musalia Mudavadi atakuwa prime, kwa sababu ni viti ambazo ODM inakimezea mate na inataka kuwa na viongozi wengi, inataka kukuwa na cabinet wengi katika serikali ya Rais William Ruto. Na hivyo basi Rais William Ruto anaangalia ni wapi ambapo ataelekea. Hivi basi amejaribu kumuita gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya kwa mara nyingi sana, na George Natembeya amekubali, lakini amesema tu atakubali iwapo Rais William Ruto atamuidhinisha kama mgombea wa urais mwaka 2027 katika tiketi ya UDA. Hivyo ndio basi tunakuambia ya kwamba maneno haya ambayo unayaona kwenye makala haya yanaenda kufanyika. Hivyo basi tujiulize, je, Moses Wetangula ataenda wapi? Musalia Mudavadi ataenda wapi? Hii jamii ya Mulembe itatengwa, alafu tuchukue jamii ya Jaluo wailete karibu. Mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki ambacho nakuletea matangazo haya moja kwa moja, imesemekana kuwa taarifa za ndani zinasema kuwa Rais William Ruto atamtema Kithure Kindiki kuwa naibu wake ili tu aweze kumchukua Gladys Wanga kuwa mgombea wake mwenza ambaye atakuwa deputy, lakini maseneta wanasema hawataki hicho. Mpenzi mtazamaji wa kipindi hichi, endelea kufuatilia ili tuendelee kukujuza mengi ambayo yanajiri katika Kenya News Update TV.